Sadakta mtazamaji, karibu tena ndani ya Mduara. Na wiki imekuwa kuu na makuu yake. Moja kabisa ni sakata ya ulanguzi wa figo nchini. Hospitali ya Medhill imejitokeza kukana kuhusika na biashara hiyo, zaidi ikajitenga na maafa ya Shakahola. Waziri Duale naye akawaweka kikangoni maafisa wake wa Wizara ya Afya. Pili, mtazamaji, ni kifo cha Papa Francis, kiongozi wa dunia kanisa Katoliki, aliyefariki Jumatatu jijini Vatican katika umri wa miaka 88, atazikwa Jumamosi. La tatu, mtazamaji, ni maajabu ya Firauni ya kanisa tata la Melkio St Joseph Mission of Messiah Africa Church ambao liko Rongo Migori. 57 watu wamesema heri tufe, lakini tunataka kurudi tukaabudu ndani ya kanisa lile. La nne na la mwisho, mtazamaji, ni kwamba safari ya Rais William Ruto Uchina, ametia saini dili ya shilingi bilioni 107 na kampuni 7. Wakenya wanahofia kwamba kuna madeni yanawafuata tayari yamewabana koo. Mtazamaji, mbali na hayo, tutawajadili manaibu gavana 47 katika kaunti zote, wana majukumu na umuhimu gani? Sauti ni nyingi ambazo zinasema wapo wapo tu, wafanyalo halijulikani, lakini kuelewa undani zaidi watazungumza wenyewe. Kwa nini tuandike na mate na hali tuko na Francis Mwangangi ambaye ni naibu gavana wa Machakos, naye Flora Mbetsa Chibule naibu gavana wa Kilifi. Zungumza nami, naitwa Lofty Matambo, mtandaoni @LoftyMatambo @NTV Kenya, Mduara NTV ndo hashtag. Kama kawaida twasema mduara unaanza sasa.
Naibu watu wa gavana simjui wala sijawahi kumwona popote pahali gavana wetu alipo, lakini huwa tunashindwa ni gavana huwa hamtumi ama niye mwenyewe hajui kazi yake, kwa sababu huwa sisi hatumuoni popote hapa kwetu Limuru.
Safi kabisa, karibu sana naibu gavana.
Asante.
Habari ya Machakos?
Machakos kusawa, lakini mimi nimetoka Naivasha.
Safi kabisa. Naibu gavana Mheshimiwa Flora, ujambo?
Sijambo, sijui na wewe.
Kilifi kwema?
Kilifi kwema kabisa, twashukuru Mungu.
Safi kabisa. Sauti iliyotoka ni ya Kiambu akisema kwamba yeye naibu gavana wao hamjui na hajamuona katika umma na hajui kama ni majukumu hapewi na gavana ama shida ni nini. Kati ya wote ambao tumewahoji, naweza fanya tathmini yangu kwamba 90% wamesema hawamjui jina naibu gavana na hawajui kazi yake ni nini, na wengi wakawaita flower girl na paper boy. Je, ni kweli nyie ni maflower girl na mapaper boy kama wengi walivyosema, kama yule wa Kiambu?
Kweli na si kweli.
Aha.
Kweli kwa sababu gani? Mimi ni kinara ama mmoja wapo ya viongozi wa Deputy Governors Forum katika taifa letu.
Ile mnaita caucus.
Yes. Na naweza kukuambia almost 95% ya deputy governors na governors wako na hawafanyi kazi vile inatakikana.
Hawaelewani ama hawafanyi kazi vyema?
Hawa yote mawili ama zaidi, na kuna wengine hata hawajawahi kanyanga ofisini, walienda tu siku ya kuapishwa na story ikaishia hapo.
Naam.
Gari ilipoenda garage haijawahi rudi, ofisi ilipofungwa ikifanyiwa ukarabati
Naam. Funguliwa tena.
haijawahi isha, arudi aingie ofisi.
Naam.
Wengine wako kila mahali huku umumu wanatembea tu na lakini asilimia ndogo sana wanafanya kazi vizuri sana na magavana ama wakubwa wao.
Kwa hivyo nakubaliana na kauli ya yule mwana Kiambu kwamba wanaibu gavana wanawake ni maflower girl, wa kike ni mapaper boy.
To a certain extent, yes.
Aha.
That is the truth.
Hebu tupate kauli funguzi pia ya Mheshimiwa Flora.
That is the reality.
Kinachosemwa, naibu gavana wa Machakos amekubali alivyosema yule wa Kiambu ni mpiga kura kwamba manaibu gavana wamesalia kwa maflower girl na mapaper boy. Mnaonewa ama pia unaona mnaonewa na utaratibu wa utendakazi? Kwa hivyo ni kweli wanachosema.
Swadakta Lofty, tukitazama jinsi kijana yule alivyosema ni kwamba katiba haijatoa bayana naibu gavana afanye nini.
Kwa hivyo kama uhusiano wa gavana na naibu wake haukushikamana, basi hutakuwa na majukumu ya kufanya. Utaingia ofisi usome gazeti. Lakini ukielewa kwamba mulikwenda kutafuta kura pamoja, mukasema ya kwamba tutafanya hili na hili, kwa nini leo hii mushaapishwa, mushachaguliwa katika kaunti zenu, umeketi na hali lazima umusaidiane na gavana ili mutekeleze majukumu yenu kwa watu wenu. Yasikitisha sana ya kwamba wengine kweli, kama alivyosema mwenzangu, hawana kazi ya kufanya, wafika maofisini, wasoma gazeti, wengine kweli hata ofisini hawezi kufika.
Naam. Kwa hivyo kama nimekuelewa naibu gavana, ni kwamba kazi yako itategemea na uhusiano wako na gavana wako. Kama uhusiano ni mbaya, utakuja ulale urudi nyumbani. Kwa hivyo ni utengeneze uhusiano. Hiyo si hatari kwamba sasa kazi zenu ziko maengaengani?
Ni hatari. Nikijibu hilo ni kwamba sisi ni watu wazima.
Naam.
Kwa hivyo jinsi mnavyoshirikiana ni kwamba nafasi ya naibu gavana na gavana ni ya kuheshimika na ni ya busara.
Naam.
Kwa hivyo lazima mushikamane, na lengo lenu wawili ni yule mwananchi. Ikiwa ni mwananchi, hakika mutakuwa na sababu ya kufanya kazi pamoja.
Naam.
Heshima idumu na kazi zifanye kwa ushirikiano. Tujue kichwa kiko juu, sikio halipiti kichwa. Hilo ni ufahamu ambao kila naibu gavana analijua.
Aha.
Kwa hivyo tunapojua nafasi yetu, na kazi za kaunti ni nyingi mno. Kwa hivyo ni tupeane nafasi tuweze kumhudumia yule mwananchi, ndiye maana ama ndiye sababu aliyetuweka sisi katika nafasi hizi.
Naam, sadakta. Naibu gavana Bwana Mwangangi, ni kwamba tarehe 16 mwezi Machi gazeti la The Daily Nation lilifanya utafiti wake, na katika taarifa ambayo iliandikwa ilikuwa inagusia matatizo ambayo manaibu gavana wanapitia, na huyu mkuu wenu ambaye ndo anasimamia muungano wenu wa manaibu gavana ambaye ni huyu naibu gavana wa Laikipia Reuben Kamuri alizungumza kuhusiana na yale mapendekezo. Huu ni mswada wa marekebisho ya sheria ya kuongoza kaunti katika kipengee cha 32 ibara ya pili, kwamba majukumu ni manne na nitakuwa nayaonyesha baadaye hafifu sana, na akazungumzia kuhusu pendekezo ambalo limetolewa na seneta wa Meru Bwana Kathuri Murungi kwamba ufanyiwe marekebisho. Kama kwa sasa baada ya miaka 12 ndo mnawaza kufanya marekebisho, wanavyosema wengine kwamba afadhali jukumu lile liondolewe maana halisaidii. Kama linasaidia basi ugatuzi ungekuwa umekufa ndani ya miaka 10. Mbona ugatuzi uliendelea nyinyi mkikosa majukumu? Kwa hivyo muwe msiwe ni sawa.
Oh, kwanza niseme hata siku ya leo na Wakenya wanaotutazama waliona yaliyotokea katika kipindi kilichopita kabla uchaguzi mkuu uliopita ufanyike. Tulimwona kipindi cha pili cha serikali kuu, rais aliyekuweko na naibu wake, vile mambo yaliendelea. Tumeona baada ya uchaguzi vile mambo yameendelea. Niseme hivi, sio gavana, hata rais mwenyewe ikiwa ako na naibu ambao wasikizani, basi kutakuwa na mambo haitafanyika.
Kazi haitafanyika.
Na niseme nishukuru kwanza sana magavana ambao wanafanya kazi vizuri na manaibu wao. Nafikiri wa Kilifi ni mmoja wao, Machakos ni mwingine, huko Laikipia, we can count a few of them. Lakini wale wengine wameamua hakuna kuongea, Afadhali wanyamaze,
Wamenyamaziana kabisa.
wamwachie gavana na watu wake wafanye kazi. Mambo likiendelea ni vizuri, ikiendelea vizuri ni sawa, ikizamana pia ni sawa. Tumeona vile imeendelea huku Meru. Tunaona wameng'ang'ana mpaka mmoja akang'olewa.
Na naibu gavana akachukua usukani.
Sasa so nafikiri anaungana na mwenzangu niseme ya kwamba ni vizuri kama mimi niko hapa mahali nimetoka ndio nifike mahali hapa, nimetoka kumwakilisha mkubwa wangu ambaye ni gavana, na jambo ambalo lilikuwa litendeke pale ilibidi nisonge kwanza kando ndio ni mshauri ndio tuweze kuendelea pale.
Kwa hivyo jukumu lenu bado mko na umuhimu katika ugatuzi, mko nao, kwa hiyo nafasi isiondolewe.
Ukiwa mnaongea ikiwa kabisa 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 kabisa, isiondolewe. Kwa nini iondolewe? Hakuna haja iondolewe, isipokuwa kuna jambo wanga nasema ni vizuri sana mimi kama naibu gavana nijue mimi ni naibu gavana, sio gavana.
Aha.
Hiyo ni lazima ikue, despite the fact that mimi nimekuwa mbunge before na despite all that, no, wakati wa siasa ni tofauti.
Na mlichaguliwa pamoja.
Ukiingia ofisi ujue hiyo ni tofauti.
Lakini kauli hiyo ndo wengi wanasema kwamba kama mlivyosema nyewe wawili, wanaofanya kazi vizuri na magavana wametiwa mfukoni mwa gavana. Kwa hivyo akikosea hamwezi kumkosoa. Tusikize sauti na kauli za wana Kilifi na wana Machakos, tumewaweka pamoja, wanataka kusema na manaibu gavana wao, wanasemaje? Aha. Na tunaposubiri wazungumze, labda kwako Mheshimiwa Flora, mbali na ulivyosema kwamba uhusiano unategemea utotengeneza vipi wewe na gavana wako, jukumu lako katika kaunti ya Kilifi kwa mfano ni lipi na lipi? Na je, wananchi wanaweza taja hili na hili na hili limefanywa na naibu gavana wetu Bi Flora?
Asante sana Lofty. Sisi ndani ya 003 Kilifi, naibu wa gavana anajulikana majukumu yake ni gani.
Naam.
Jambo la kwanza ni mshauri wa gavana, na pia ninamsaidia gavana katika kutekeleza majukumu yake, majukumu ambayo mengine ananiashiria niyafanye, na wakati hayupo ninachukua usimamizi kamili. Amenisimamisha katika kitengo kuangalia jinsi gani uwekezaji ndani ya Kilifi County ama ile private sector tunayoita tutakavyoshirikiana na wao. Nasimama katika ile nafasi ya kumzungumzia kwa sauti ya yule mama, yule kijana, yule mtu anaishi na ulemavu mashinani, ili wawe na sauti katika uongozi wetu. Nikiwa na mstahiki Gavana Gideon Maitha Mung'aro, tumeangazia ni mambo gani yale yataleta mwananchi karibu na kiongozi wake, ambapo ni kuweka bodi ambazo zitatekeleza hawa watu ambao wanaishi na ulemavu watafikia watu maswala yao yatatufikia sisi vipi? Ajira na jinsi ya kujiajiri kwa youth ama vijana tutafikiana vipi? Na zaidi ya yote citizen engagement, kuwa na mambo moja kwa moja na wananchi, manake wananchi wao ndio watakwambia ile miradi wanayoitaka. Tutafika kwa wananchi watuambie twataka hili, hatutaki hili.
Naam.
Tunapotekeleza, hatutekelezi kama viongozi, twatekeleza tukiwa tumeweka hoja ya mwananchi katika mambo yetu.
Naam, vyema kabisa nilivyomwelewa mimi na Mheshimiwa Mwangangi, labda utagusia pia wewe. Kilifi amesema kwamba ametengewa majukumu yake, lakini hatari ambayo itajitokeza ni kwamba je, yako kikatiba ama gavana Mung'aro anaweza amka kesho na mkono wa kushoto aseme majukumu haya nimeyachukua nampatia waziri wangu wa kusimamia miradi endelevu kwa mfano, alafu ajipate Bi Flora hana kazi. Je, majukumu ambayo unapatiwa tu hayako kikatiba inakuwaje? Tuwasikilize sasa hawa wana Kilifi na wana Machakos.
Ni yeye kenye ameambiwa na mama afanye ndiye atafanya, lakini kama ile kazi ambayo naibu wa gavana anafaa kufanya afuatilii, because mama ndiye anafanya zote. Kwa hivyo hana mradi yote anafanya. Yes, mama naibu wa gavana wa Machakos afanyi kitu yoyote, maana hatafanya kazi yoyote kama mama hajamueleza. Kwa hivyo hakuna kazi yote anafanya.
Majukumu ya Ya mwanachini wa gavana. Tunajua ni kumsaidia kazi gavana. Watu wa mashinani ya chini wenye shida kwenda ofisini kwake na kumuhadisia na yeye kuyabeba kumuelezea gavana, ndio tunajua. Shida ni kama za maji, shida kama za mashamba, shida kama za watoto kusoma, shida ni kama za hawa wasichana wetu wa kuzaa mapema, ndo neno za mapema, sisi ndio huwa tunampelekea na yeye kuyabeba kumwambia gavana.
Ni kuhakikisha kwamba kaunti ya Kilifi imefanikiwa, na si yeye tu, county government, deputy government wote or katika 47 counties ni kusimama na governor na kuhakikisha wametimiza ahadi walizoahidia wananchi na kuleta maendeleo.
Bila shaka ndo mambo hayo, na ndio maana tumeuliza, manake wengi pale wamesema kama kuna mama wa Kilifi amesema anaelewa, ametoa majukumu, na nikamwona naibu gavana kama mama county aangalie kama tuna maji kule mashinani, tuna nini. Ndivyo ambavyo anaelewa jukumu la naibu gavana. Hebu tu nikupe swali pale nyumbani pia wewe uweze kutoa maoni yako, na tumekuuliza swali, je, unamjua naibu gavana wako? Na kama unamjua, unajua majukumu yake? Zungumza nasi, ndo swali letu mtandaoni. Je, unamjua naibu gavana wako? Na kama unamjua ama humjui, unajua majukumu yake? Ningependa kwa kiduchu kidogo tu hapa nikupatie majukumu ya naibu gavana kikatiba, yale ambayo amepatiwa, alafu baadaye tuone kama yanatosha ama namna gani. Sehemu ya 32 ya sheria ya magatuzi inazungumza hivi kwamba jukumu la kwanza la naibu gavana ni kula kiapo kabla ya kuanza majukumu yake rasmi. Sijui kama ni jukumu hili ama ni sheria, lakini limewekwa chini ya majukumu, kula kiapo. Alafu jukumu la pili ni kuwa msaidizi wa naibu gavana. Sheria na katiba haijasema ni kumsaidia wapi, imesema tu amsaidie. Jukumu la tatu ni kutekeleza majukumu mengine atakayotumwa na gavana. Pia haijasema atatumwa nini. Jukumu la nne, anaweza kupewa majukumu ya wizara moja ya kaunti, wale wanaitwa CC. Anaweza ambiwa hii ndio itakuwa wizara yako, lakini hicho hicho kipengee cha 32 cha sheria ya magatuzi kina kizuizi. Inasema naibu gavana hawezi kutekeleza nguvu kama za gavana. Kwa mfano, hawezi kuteua, hawezi kuajiri, hawezi kufuta kazi. Haya majukumu ameachiwa naibu gavana. Ameachiwa gavana, kunradhi, si naibu gavana. Mheshimiwa Mwangangi, haya majukumu yana tatizo gani? Hayawatoshi haya manne?
Ukiangalia it's like umewekwa pale na lazima gavana akupe ama akueleze utatenda vipi.
Akutume kwa ufupi, akutume kazi.
Katika kile kiapo ambacho ni mimi niliapa nacho, lile jukumu kubwa ni kumshauri, na huo ushauri unapeana wakati unaulizwa.
Naam.
Usipoulizwa huwezi peana. So ukiangalia hayo majukumu, mahali unaona katika kaunti zingine kuna vita, ni kwa sababu hawa wawili labda wao wote wawili walikuwa candidates in the last election, lakini wakaona wakienda separate watashindwa. Wakaona wazungumze, wakajadiliana, tukiingia tutafanya hii, ile ile, na mengi waliokubaliana ni goodwill, kwa sababu haiko kwa katiba. So ukiangalia hayo majukumu ya kikatiba, hakuna haja ya kupigana kwa sababu the entire authority of the county constitutionally iko in the hands of the governor. Akiamka aseme hataki hata kutuma mahali, hata kupatia kazi yoyote, hakuna kitu utafanya. Okay? So hiyo ndio ile shida kubwa tuko nayo kama kulingana na mimi.
Kwamba majukumu haya yamempa nguvu zaidi gavana, akutume ufanye kazi, asipokutuma ni basi.
Yes,
Tutakuwa tunaangalia naibu gavana, tutaangalia yale mapendekezo ya seneta wa Meru na vile vile mapendekezo ya jopo lenu la manaibu gavana.
that is the truth.
Lakini kabla kwenda Kilifi kuzungumza na naibu gavana, hebu tuwasikilize wana Kiambu. Mnaweza kuwawakilisha pia kama wawakilishi wa manaibu gavana. Wana Kiambu wanasemaje?
Kazi ya naibu wa gavana Ni kusaidia gavana kazi ya maendeleo yenye gavana amemtuma, lakini huwa tunashindwa ni gavana huwa hamtumi ama niye mwenyewe hajui kazi yake, kwa sababu huwa sisi hatumuoni popote hapa kwetu Limuru.
Kazi yake sijui kwa sababu sijamuona na sijaona akifanya kazi ile gavana anafanya. Tuseme hii ni deputy wake, sijai muona, hatuwezi jua kazi yake ni kwa sababu sijamuona yeye akifanya kazi.
Mimi nafahamu county government, deputy wangu ambao ni wa governor wa kaunti ya Kiambu, nafahamu ya kama Rosemary Kirika, lakini kulingana na katiba hivi inavyosema ya Kenya ni kama madeputy wengi katika Jamhuri ya Kenya hawana nafasi ambao wamepewa kulingana na katiba, kwa sababu nafasi kubwa ambao wamepewa ni kusaidia governor, na wakati governor yuko anakuwa katika committee ya County Executive Committee, na zingine wakati governor amepanduliwa kutoka mamlakani, anachukua nafasi hii na hiyo nafasi anamalizia term ya governor.
Haya, malalamishi mmesikia, wote wanasema hawaelewi, hawajui. Sijui kama Biflora umewasikia wanakiambua, wanasema hata hawamjui kwa jina. Anaitwa Rosemary Kirika, lakini wanasema hawamjui. Kati ya wale tuliozungumza wawili, mmoja anasema anamjua, lakini kuna jukumu moja yule wa mwisho amelitaja Biflora kwamba jukumu moja la manaibu gavana ni kusubiri gavana atimuliwe alafu mchukue kiti mmalize ile hatamu. Unasemaje kuhusiana na kauli hiyo Biflora? Na Biflora ni kama hanisikii pale. Labda Mwangangi kwako, mlipowekwa pale ametupeleka kule Meru kwa bwana Isaac Mutuma ambaye wengi wanasema alinyemelea akajitenga na gavana katika hali ile ya mfurukutano akapata nafasi, na anasema ndio jukumu lenu. Mnafurahia wakati naibu gavana ametimuliwa ili mchukue zile nafasi kama alivyosema yule bwana Kiambu?
Mtu yeyote atafurahia, lakini ile jambo ningekuambia ni kwamba tuseme, wacha nijizungumzie mimi. Ningefurahia sana kuwa gavana wa Machakos.
Naam.
Lakini kwa sasa sina haja mtu atimuliwe ndio nichukue.
Aha.
Hiyo hata kwangu sitafurahia kwa sababu hiyo si ile nilikuwa nadhania. Ni ikiwa 2027 Gavana Wavinya leo akisema, akitangaza hata kuwa mgombeaji wa ugavana, niko tayari kabisa kabisa kabisa, niko tayari kuingia kinyang'anyiro, uchaguliwe, uende upewe hiyo full mandate, other than unakaa uombee mtu mabaya, ang'olewe asing'olewe ndio upate. I think that's
So nafasi yenu ya kutaka kuwa magavana labda ni baada ya kipindi kiishe muingie debeni, ama mnategea tegea pale tu kama wanavyosema wengine, anguke nipande?
ukweli ni ukweli usemwe. Wengi especially hawa wanateswa, wangefurahia wakuwe pale, ni wengi zaidi wanaoteswa.
Na wanaoteswa ndo wengi.
Hata wale wanakuambia wateswi, mara kwa mara tukizungumza na wao as a committee, when you talk to them one on one, ndio wanakuambia, "Ah, mimi niko sawa na niangalie macho, niangalie na uniangalie tena,
Wanaongea chini kwa chini. Wewe unateswa bwana Mwangangi? Huteswi. Macho hayadanganyi. Hauteswi. Hauteswi na Bi Wavinya Ndeti.
niko sawa."
Kuna bwana mmoja yule kutoka Machakos katika kauli ile amesema kwamba haujawahi onekana tukikana wana bodaboda kuwashauri, kuwasikiza wana matatizo gani. Wanasema wewe unaenda tu mikutanoni kama ulivyotoka Naivasha ukitumwa na gavana, lakini kuingia mashinani huonekani kazi yako.
Mashinani kuna vile anaingia kivyangu.
Unaingiaje?
Kama mwanasiasa, wacha nikuambie, ukikaa ofisi ungojee uambiwe ati ukiambiwa hapa enda, utaisha, utatupwa nje, because by the time you get to 2027 you will have no political capital. Hiyo ndio maana nikae chini na yeye tuzungumze, nimshike mkono.
Aha.
Ni lazima nikumbale, si lazima niite aniambie ati wewe Mwangangi nataka ukuwe tena naibu yangu. Hapana, hakuna kitu kama hiyo. Tutakaa chini tuzungumze kwanza, nikubali na mimi ni mkubali kama gavana wangu, unaona.
Ehe.
So lazima ujue kuna ile njia yako ya kuingia mashinani, lakini kikatiba, hiyo katiba umetusomea hapo, lazima kwanza uitii, kwa sababu usipoitii kuna ile insubordination in public service, na hiyo hata unaweza kuwa accused nayo mambo mingi.
Naam, naam. Ni kweli kabisa. Hata wewe utimuliwe.
Yes.
Sijui kama Bi Flora ananisikia kwa sasa, mwelekezi wangu. Naam, kabla tuende kwa Bi Flora, manake kuna matatizo kidogo ya sauti hanipati.
Mchakato wa kuteuliwa wewe kuwa naibu gavana mgombea mwenza kwa mfano wa Wavinya Ndeti, huu mchakato huo uko namna gani? Wako ulikuwaje? Mlikuwa wangapi mpaka akasema Mwangangi anatosha kati ya wote, ama unaokotwa tu kutoka pahali?
Kwanza hata sijui vile nilijipata huko, kwa sababu mimi haja yangu nilikuwa nikuwe mbunge na nguvu zangu zote nilikuwa nimeweka kule, lakini kupitia kwa chama mambo mingi, kwanza anzia na gavana mwenyewe, kulikuwa na wale wengi walikuwa wanataka kuwa yes, na yeye kama candidate wa kuwa governor Machakos alikuwa na kupitia kwa chama cha Wiper, kulikuwa na wengine walikuwa wanashindana na yeye.
Naam. Walikuwa karibu naye. Naam.
Pia kukafanywa mazungumzo vile vile upande wangu ni the same same mazungumzo ilifanywa, lakini tukakaa chini tukasema we are where we are, we need to work for our people and that's where we are. Tuseme kuna rafiki yangu amesema
Lakini swali langu huja nijibu. Mlipitia mchujo, mlikuwa watano, mlikuwa 10, ama ulikuwa unajua na gavana akasema rafiki yangu Mwangangi njoo tufanye kazi pamoja tuingie debeni?
Nikasema yes, kulikuwa na wengine I think watatu wanne, okay, na kukawa na yale mazungumzo mediation mpaka mmoja akakuja kubaki.
Uliitwa hivyo ama mlipitia mchujo? Naam.
Yes.
Ndo kabaki wewe.
Yes.
Haya, wacha twende kwa naibu gavana manake kuna swali kwa tumemuuliza lakini kakatika. Naibu gavana, nilikuwa nimezungumza na Mwangangi kuhusiana na mnajipata vipi katika nafasi za manaibu gavana, manake amezungumzia kuhusu political capital ambayo lazima uwe nayo. Ulifanya nini mpaka gavana Mung'aro akasema Bi Flora anatosha ili wananchi wa Kilifi wa kuheshimu hadi sasa, hadi miaka 5 ikamilike?
Asante Lofty, nafurahi kwamba nimerudi tena hewani.
Naam.
Hakika twajua huu ni mfumo wa tatu wa ugatuzi, the third cycle of devolution.
Naam.
Na sisi watu wa Kilifi, nataka tu kutoa takwimu ya kwamba asilimia 51.8 ni wanawake, asilimia 48 ni wanaume. Kwa hivyo tukasema huyu gavana atakayeingia safari hii lazima achukue naibu wa gavana mwanamke. Kwa hivyo jambo la kwanza ilikuwa wewe kama ni mwanamke uko katika chance ya kuwa naibu gavana. Alafu kumbuka hapa pia tuna regional balances na mambo kama hayo. Kwa hivyo tukiangalia vile mfumo ulivyoanza wa siasa, naibu gavana alikuwa anatoka katika eneo linaloitwa eneo bunge la Rabai. Kwa hivyo ilikuwa kutafutwa mwanamke ambaye anatoka eneo lile. Nafikiri tulikuwa kama saba hivyo, kwa hivyo tukapita katika long list na tukapita katika short list. Lakini zaidi ya yote, mstahiki gavana Gideon Maitha Mung'aro alikuwa pia anataka si mwanamke tu, lakini aliyekuwa ana ualimu ndani yake. Kwa hivyo swadakta, mimi niliyekuwa hapa nimekuwa mwalimu na nimefundisha zaidi ya miaka 19. Lakini kukawa na wengine. Kwa hivyo katika yale mambo mengine mengine ambayo tunasema BBB, Beauty, Brains and Behavior, na pia katika ualimu, katika nafasi ya dini unachukua mstari upi? Kwa hivyo katika hali hizo akachuja akachuja, kukawa pia na mahojiano ya moja kwa moja akiwa yeye peke yake, akiwa wakati ule na wale watarajiwa wa bunge. Basi tukaingia katika interview ile, tukawa shortlisted, tukawa wawili. Mwisho wa kusha twasema alhamdulillah, Waswahili wanavyosema, leo hii mimi niko hapa. Kwa hivyo mimi kama Mbeta nikakubali kubeba hilo jukumu la kwamba kama mwanamke wa kwanza kuwa katika nafasi hii, ambaye ni mwalimu, ambaye ni Mkristo katika ile dhehebu la Uanglikana, ambapo kwa wakati ule nilikuwa mwenyekiti umaki wa kina mama.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo pia ile move ya kwamba niko na wamama ambao wanampenda Mungu wako nyuma yangu, walimu, na unajua mambo ya walimu.
Ikaongeza uzito.
Walimu tuna ile power in teachers.
Haya, naibu Bi Flora.
In teachers.
Naam.
Tumekupata vizuri, mchakato wako umeueleza kwa undani mpaka Mwangangi anajuta kwa nini amejibu juu juu. Ni kama yeye hakuchujwa, wewe peke yako ndio ulichujwa, lakini si neno. Ungependa majukumu yako yaongezwe kiasi gani? Kabla niwasomee yale mapendekezo ambayo mlitoa Wakenya wayaone, uongezwe majukumu kiasi gani ili kuendelea kutekeleza jukumu lako? Umesema uko tayari kuleta maendeleo kabla ya uchaguzi ujao, uongezewe nini na nini?
Lofty, si kuongezewa nini na nini.
Naam.
Mimi nina majukumu, lakini nikizungumza katika ile nafasi ya unaibu gavana, tumeona ya kwamba katiba article 179 imeeleza kwamba sisi tuna deputize na kwamba gavana anapo kwa hiari atakupatia ile nyadhifa ya kuwa waziri.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo twasema kama kutakuwa na portfolio ama ile nafasi hewala, yule naibu gavana atakuwa ameketia kile kiti akijua ana jukumu ndani ya kaunti yake kufanya jambo.
Mm.
Lakini mkiwa na uhusiano ama mawasiliano ya mara kwa mara na gavana wako kama ilivyo hapa Kilifi, mimi si waziri, lakini kuna majukumu ambayo tunayafanya pamoja. Maanake lile lengo kubwa ni kwamba uwe mratibu wa shughuli mbalimbali, na katika hali hiyo umwakilishe gavana kwenye shughuli mbalimbali. Shughuli za kaunti ni nyingi, wizara ziko 10, kuna division karibu 24. Kaunti ni kubwa, siasa ipo, lakini yule mwananchi haswa, maana ya ugatuzi kamili ni upi?
Mhm.
Kuleta huduma kwa mwananchi moja kwa moja. Kwa hivyo ukiangalia mambo hayo yote, usimamizi wa mambo kama ya uwekezaji, usimamizi ya ile tunaoita disaster management, special programs, usimamizi wa mambo kama partnership, liaison office ya baina ya executive na county assembly, executive na wananchi na mambo kama hayo.
Naam. Aha. Mhm. Naam. Naam.
Sisi tunasema kuwe na jukumu.
Naam. Nitarudi kwako naibu gavana, manake unavyozungumza unasema kwamba wewe majukumu yale uko nayo unayatekeleza vizuri na umetosheka, lakini naambiwa tuko na dakika 5 kumalizia. Ningependa kusoma jumbe mbili tatu tena niangalie iwapo haya yaliyopendekezwa yatawafaa ama ni zaidi. Katika swali tuliouliza kama unajua gavana wako, naibu gavana wako na jukumu lake, namuona Peter Musawa anasema nimekuja kuelewa kwamba majukumu ni yale yale tu ambayo anafanya gavana wangu na naibu ni yale yale, kwa hivyo sioni umuhimu wowote wa naibu gavana kikatiba. Alafu mwingine ni nani huyo? Anaitwa Margaret Mwaniga anasema huyo naibu gavana wa Machakos hakuna kazi anafanya. Sijui kama huyu ni Mwaniga ni wa kaunti gani, lakini amesema hivyo. Cornelius, mwambie naibu gavana wetu atuambie ni kipi ametufanyia. Sijui umetoka kaunti gani hujasema. Alafu mwingine Dadson Wanyeki anasema kwamba na afanye kampeni mapema, asingoje kupewa uongozi. Sijui anazungumza na nani hapa. Kalestas Hamasi Hadeji wa Musonye anasema mimi sijui naibu gavana wangu na hata sijui kazi yao ni gani, waulize watujibu Lofty. Ndo hayo. Kabla kumalizia, nafikiri itakuwa vizuri sana tusikize wana Migori, zimewekwa pale kuchanganyikana Kisumu, pia nao wanasema huko kwao kuna yao, wacha wayaseme tuyasikize hadharani.
Mimi tangu achaguliwe sijamuona kwa ground. Mimi kwa upande wangu naweza sema ya kwamba hafanyi kazi yake kwa njia ifaayo, kwa sababu angekuwa anatutembelea, anaona miradi mbalimbali, lakini tangu achaguliwe kazi yake ni kukaa huko kwa ofisi Migori, na hapa Upapa hatumjui na hatujui kwamba hapa Migori County tuko na naibu wa gavana.
Simjui na kazi yake sijui yenye anafanya.
Naibu wa gavana wangu sijui, sijamuona tangu waende, hata majina niliona wakati wa kampeni na sijamuona tangu siku hizo. Sasa hata kazi yenye anafanya sijui. Mimi nasikia tu wakiongea kwa radio, sijamuona.
Sijui hata kazi yake ya sijui yeye anaishi hapa na Migori ama anaishi wapi.
Migori kuna shida, wanasema wanamsikia tu kwa redio lakini hawamjui wote, sijui sijui sijui. Aya, kabla tuje tusikie manaibu gavana wetu wawili wanajua nini hawajui nini, haya ndo mapendekezo ambayo yametolewa. Yalipendekezwa kwanza kabisa na hawa manaibu gavana na muungano wao, lakini pia seneta Wa Meru akapendekeza vivyo hivyo, na yeye ndo alifaa kuwasilisha mswada bungeni kusoma mara ya kwanza na ujadiliwe mageuzi ya mwaka 2024. Na majukumu haya ambayo yamependekezwa, kuna vitengo viwili A na B. A, cha kwanza ni kwamba wapewe majukumu kisheria ambayo yatatiwa nguvu na hazina maalum ili watekeleze majukumu yao. Mna pesa ama hamna? Mna hazina yenu ya manaibu gavana?
More than 3/4 of the governors in the country hawana.
Hawana. So wale mko nao ni kuelewana, tuna gavana wenu. Tuachie hapo. Kuhudhuria vikao vya mawaziri wa kaunti, ukipenda CC, na wapewe notisi ya siku 3 kulingana na sehemu ya 172 ibara ya pili ya katiba. Alafu pendekezo la tatu ni kuongoza kitengo cha utendakazi cha kaunti, kimombo wakasema Counties Delivery Unit, ili kaunti iweze kutekeleza miradi yake. Wanataka hawa manaibu gavana waongoze wao hicho kitengo. Alafu pendekezo la nne ni mara kwa mara wafike mbele ya bunge la kaunti kujibu maswali kuhusu utekelezaji wa miradi na utendakazi wa mawaziri wa kaunti. Wanataka kwenda pale wakahojiwe kama tulivyowaona wiki jana mawaziri walifika katika bunge la taifa na pia seneti. Alafu sehemu ya ba inasema katika sehemu ya 9 ya sehemu hiyo mapendekezo ni kwamba gavana amteue naibu wake kumwakilisha kwenye mikutano ya uratibu wa kitaifa kama alivyosema Bi Flora, na vile vile katika kaunti wakati gavana hayupo. Tukimalizia mapendekezo hayo ni kidogo tu, yako mengi kama 6 8 hivi, nimeyadondoa tu. Kauli yako ya mwisho kabisa, manake tumeangalia, mmemtaja Isaac Mutuma, kuna naibu gavana wa Nakuru David Kones ambaye anasemekana gavana aliondoka akaacha majukumu kwa waziri wa fedha na naibu gavana yupo, hakuwepo kwa kama miezi mitatu alipokwenda kujifungua. Bomet kuna daktari ambaye alitajwa sana, bwana Steven Mutai, alisemekana hajulikani hayupo, mwingine amekwenda kusoma udaktari nje na kadhalika. Visa hivi, ujumbe wako wa mwisho kwa manaibu gavana na hawa watunga sheria, mfanywe nini ili muendelee na majukumu yenu?
Hayo marekebisho yataenda kufanya kupea nguvu ugatuzi. Na niombe wenzangu, ukisikia vile wananchi wanasema, it's because of kuna kitu inaitwa feasibility. Lazima uonekane kwa raia, na ukionekana kuna jambo fulani unafanya.
Naam.
So unajua baadhi ya wengi hawa si wanasiasa, ndio maana unaona wengine hawajulikani.
Naam. Ni watendakazi, si wanasiasa.
Mimi ukiniweka ofisi, hata toa magari, toa hiyo magari, toa hata hiyo ofisi, bado kwa raia utanipata, kwa sababu mimi nimezoea na ni jambo liko kwangu na nimekuwa.
Aha. Kwa hivyo manaibu gavana wajitume, wachangamke, watoke kwa raia.
Lazima ujipange bwana.
Safi.
Utangojea nani akuje kukupanga? Jipange.
Aya. Bi Flora, tuko na dakika moja, ujumbe wako wa mwisho kwa manaibu gavana wenzako.
Nataka kuambia manaibu gavana ya kwamba wao ni watu wa kuheshimika, ni watu wenye busara. Kile ambacho nataka kifanyike haraka upesi ni kwamba kutengeze daraja ambalo kutakuwa na uhusiano na mawasiliano mema. Wajue cha msingi ni kwamba mwananchi anahitaji matokeo. Siasa ziwekwe kando. Tukifanya hivyo tuwe na ukaribu na wananchi. Lakini niseme jambo moja, mwananchi akikaribiwa, saa zingine Waswahili wanasema mkono mtupu haurambwi. Kwa hivyo ndo twasema katika yale majukumu pia kuwekwe hazina hususan ambayo itakuwa katika ofisi ya naibu gavana, ili hata tunapotoka kule nje, tunapopata zile si changamoto, lakini yale mambo ya kila wakati ambayo watu wetu wanayapitia, unaweza kuyasuluhisha. Si lazima paka umfate gavana umwambie kuna hili na hili, wacha ni sort. Wewe kama naibu gavana unaweza kusort mambo kwa niaba ya gavana.
Aha.
Kwa hivyo tunapofanya hivyo tujue ya kwamba
Sadakta. Safi.
sisi viongozi ama Wakenya ama tuko wakubwa zaidi kushinda vyeo vyetu.
Shukran. Bado utawania na gavana mwaka 2027 ama utajitoa uingie chama chingine ama utawania kiti naibu gavana?
Sisi watu wa 003 ni ODM.
Aya.
Kwa hivyo sisi tuko ndani ndani ndani.
Bwana Mwangangi, na wewe bado uko na,
Tunasema miaka 10 bila straight.
au sio? Nawe je, uko ndani bado na wavinya ama umejitoa tayari?
Stress.
Sisi kwetu kule Machakos, lakini kuna niruhusu tu sekunde kidogo niseme ya kwamba yes.
Niko na sekunde moja tu ya hilo swali peke yake. Uko bado na Wavinya ama utajitoa hapo hapo?
Tuko pamoja na 2020 2027
Tutakuita tena uendeleze hiyo, maanake naambua muda umeisha. Msemo wa siku jameni. Msemo unasema raia akila panya kula panya. Raia akila panya kula panya. Unaweza kujua maana yake?
Raia ke? Ha?
Raila kila panya kula panya.
Raila au raia?
Raia tutawajibu mtandaoni. Akili kichwani. Fanya kama wananchi wanavyofanya, usijifanye mjuaji. Sijui manaibu gavana wanajua hilo. Kwa herini, mimi naitwa Lofty Matambo. Jamani, naibu gavana wa Kilifi Bi Flora Chibule pamoja na naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi. Umekuwa ni Mduara. Kwa heri.